Habari wapendwa wangu, karibuni sana sana sana. Leo tutajifunza namna ya kutengeneza sabuni ya unga kwa matumizi ya nyumbani au kwa matumizi ya biashara. Najua niliwahi kufundisha sabuni ya unga hapa kwenye channel ya YouTube, lakini kuna ingredient moja ambayo tutaiongeza katika sabuni yetu ya leo ambayo itatusaidia sabuni yetu kuweza kuongezeka wingi tofauti na usipoiweka. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwishoni. Tunaanza kutengeneza sabuni ya unga from scratch mpaka tunaikamilisha na utaweza kuwa umejifunza. Please naomba uniambie unatazama video hii kutokea wapi. Haya, cha kwanza tunaanza na ingredients au malighafi ambazo tutatumia katika kutengeneza sabuni yetu. Hiyo ni soda ash light, lakini pia tutatumia sodium sulfate kama hivyo unavyoiona. Lakini pia tutatumia sulfonic acid kwa kiasi kidogo. Sulfonic acid inasaidia kutakatisha, lakini pia tutaweka slesi kiasi kidogo, lakini pia tutaweka perfume ili sabuni yetu iweze kunukia vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutakayoifanya ni kuanza kuweka soda ash yetu, soda ash light, tutaiweka kwenye chombo ambacho tutatumia kuchanganyia, na kama hivyo unavyoona tutaiweka yote ambayo tunatarajia kuitumia. Jamani wapendwa, ili kuweza kutengeneza sabuni unahitaji kuwa na vipimo kamili. Kwa hiyo sio ukaona hapa alafu ukanunua malighafi ukaanza kutengeneza, matokeo yake ukatoa kitu ambacho sicho. So zingatia sana swala la vipimo. Malighafi ya pili ni sodium sulfate. Kwa hiyo tunaichanganya na kuimimina hapo. Lakini baada ya hapo tutaanza sasa kuvunja vunja hayo kama mabonge mabonge hayo. Tunavunja vunja kutengeneza sabuni yetu iwe very smooth. Kwa sababu hayo mabonge mabonge yatafanya sabuni yetu ikae vibaya. Kwa hiyo tunafanya kama kufikicha hivyo unavyoona, kuhakikisha kwamba mabonge yote yameisha na malighafi zetu mbili ambazo tumechanganya, ambayo ni soda ash light pamoja na sodium sulfate vimechanganyika vizuri. Wapendwa, nawakumbusha kwamba tunacho kitabu cha utengenezaji wa malighafi za viwandani zinazohusu usafi pamoja na urembo kinapatikana. Kwa hiyo karibuni sana. Humo utapata kwanza kujifunza namna ya kutengeneza sabuni za aina mbalimbali, za maji, za miche, za unga. Utajifunza pia vitu vingine vya urembo, mafuta ya nywele, ya kukuza nywele na kadhalika. Vyote utajifunza humo. Kwa hiyo ni vitu vingi. Na kushauri kama unataka kujifunza namna ya utengenezaji wa sabuni, ujipatie nakala yako. Ujuzi ni mali jamani. Hata kama mtu umesoma, una degree, una masters, lakini ujuzi wa kazi za mikono ni kitu muhimu sana. Na usiogope wala usihofie swala la kulipia gharama. Tena ni gharama kidogo sana kuweza kupata ujuzi, kwa sababu huo ujuzi unaweza ukakusaidia kuliko hata hiyo degree ulionayo, hiyo masters ulionayo. So hapo mmeona tumeweka malighafi ya tatu kwenye sabuni yetu au kwenye mchanganyiko wetu ambayo ni slesi. Tumeweka kiasi kidogo tu. Hii slesi itasaidia kuboost sabuni yetu ya unga iwe na povu la kutosha, lakini pia itasaidia katika utakatishaji. Mmeona hata katika madukani sehemu mbalimbali sabuni zipo zinauzwa za gharama nafuu, lakini mmegundua kwamba sabuni nyingi za unga hazina hata povu jamani. Yaani unamimina masabuni mengi lakini unashindwa kuweza kama ni nguo unafua kuweza kuzitakatisha, hakuna povu. Yaani unajikuta umetumia gharama kidogo, sawa inaonekana ni kidogo, lakini ni kubwa kwa sababu haileti matokeo yale ambayo unatarajia kuweza kuyapata. Kwa hiyo hapa tutachanganya vizuri, tuhakikishe kwamba mchanganyiko wetu unakuwa very smooth. Lakini pia tutakuja kuweka malighafi ya nne sasa ambayo ni sulfonic acid. Sulfonic acid tutaweka kwa kiasi kidogo, halafu baada ya hapo tutaendelea kuchanganya, kuchanganya, kuchanganya kuhakikisha kwamba sabuni yetu inaendelea kuchanganyika vizuri sana.
Wapendwa, ni rahisi sana ukiwa tayari umeshajifunza namna ya kutengeneza sabuni, ukiwa tayari una vipimo sahihi ambavyo unatakiwa kuvitumia kutengeneza sabuni yako. Utashangaa kwamba kila mara unapotaka kutengeneza unapata matokeo sahihi ya ile sabuni yako inatokea vizuri. Lakini ukiwa hauna elimu, umeona tu hivi, huna vipimo sahihi, utatengeneza, utajikuta umetumia gharama kununua malighafi zako, alafu mwisho wa siku umetoa kitu ambacho hakina ubora, hakifai, hakiko sawa. Kwa hiyo nashauri tu invest katika kupata ujuzi wa vitu mbalimbali tofauti tofauti. Vitaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia hatua za maendeleo unazozitaka. Hapa kitakachofuata sasa ni kuweka perfume katika sabuni yetu, na tutatumia pia kiasi kidogo tu cha perfume katika sabuni. Kabla ya kuweka perfume, sorry wapendwa wangu, kabla ya kuweka perfume tutaweka kitu kinaitwa hydrogen peroxide. Hii ni kemikali ambayo ni muhimu katika utengenezaji wetu wa sabuni yetu ya unga. Lakini pia hii hydrogen peroxide husaidia sabuni ya unga ikaweza kuongezeka kiasi fulani kuliko ile uliokuwa umetengeneza, kuliko ambayo haijawekewa. Yaani kipimo chake lazima kitaongezeka tu kiasi. Ina tabia kama ya kuumua hivi malighafi popote inapokuwa imewekwa. So hapa tumeweka hydrogen peroxide ili kufanya sabuni yetu ya unga sasa iweze kuongezeka kiasi fulani uwingi kuliko kama ambavyo tungeamua tusiweke. Kwa hiyo tutaweka kiasi kidogo, tutakoroga kama hivyo ama tutachanganya ili kuhakikisha kwamba inaingia vizuri kwenye sabuni. Then tutaweka perfume kama hivi mnavyoona, kiasi kidogo tu. Tutaweka perfume yetu, tutaweka kiasi kidogo kulingana na wingi wa sabuni yetu. Ingekuwa ni nyingi sana basi tungeweka nyingi zaidi. Tutaweka hiyo kuhakikisha sabuni yetu inakuwa na harufu nzuri sana, na harufu ambayo hata tukifulia inabaki kwenye nguo zetu, zinakuwa zinanukia vizuri, zinaonekana ni safi. Kwa hiyo hapo tutaendelea kuchanganya vizuri na sabuni yetu inazidi kutengenezeka. Hapa mnapoiona sasa, hii ni end product. Sabuni yetu tunatakiwa kuiacha kwa muda walau wa masaa 24 iweze kukauka, kwa sababu kumbuka tumetumia slesi, kumbuka tumetumia sulfonic acid, hivyo ni vitu vya maji maji. Kwa hiyo tukishamaliza kuchanganya tunaiacha kwa muda wa masaa 24. Unaweza ukaacha kwenye beseni, unaweza ukaamua ukaitandaza ili ikakauka kwa urahisi zaidi. Alafu baada ya hapo sasa tutaendelea kuifikisha tena kidogo kuhakikisha kama kuna any lumps zimeondoka, kama kuna mabuja yoyote, si ndo Kiswahili sahihi, yameondoka. Na kama unavyoiona hapo sabuni yetu iko kavu kabisa, iko very smooth na wakaribisha sana sana sana.
Mwalimu wa sabuni hii ya unga.